Welcome, ladies and gentlemen. Thank you so much for your great support always. I'm so grateful for your continued support to this channel. Thank you so much, ladies and gentlemen. Yani nakwambia William Ruto hana bahati kabisa. As we speak, the Saba Saba demonstration in 2 weeks to come, there is another demonstration. Now, MAVERICK AOKO is coming out to criticize the statement of Kindiki Kithure by saying this: Saba Saba is less than 2 weeks away, and the message remains, Ruto must go one term. Siri ni numbers. Ladies and gentlemen, before we continue, hakikisha kwamba umelike the video. When you like the video, you support the work that I'm doing in this channel, because sometimes you watch and forget liking the video. So this is just a reminder. As you watch, please consider liking the video. Thank you so much for that like. MAVERICK AOKO alikuja kusema hii after Kindiki Kithure leo kusema the government of Kenya will do whatever it takes to ensure what happened yesterday does not happen again. This is the video.
I want to assure you on behalf of President Ruto that we will not allow Kenya to go down the drain. We will not sit and watch Kenya burning and descending into anarchy. A country which burns courtrooms, a country which rapes its women, a country that robs innocent businessmen. So going forward, the government of Kenya will do whatever it takes to make sure that what happened yesterday will never, ever again.
So, since William Ruto was sworn in in the office, I told you here, this government is careless. Hata before hiyo Saba Saba, unasikia kuna issue imetokea hapa katikati. Believe me, 100% sure. Nimesikia tu story hapo ya OTC pale Nairobi. Kuna watu pale sitaki kuongelelea. Watu walilimwa risasi hapo wamepatikana wamekufa hapo. Don't want to talk about that. Hii kwanza inaweza ignite fire yenye William Ruto hajawahi ona. I'm telling you, this government is careless. Remember, they were sworn in in the office constitutionally. So at the moment, they are forgetting that anything tudogo tu hivi, tudogo tu hivi can accelerate a revolution that even Kipchumba Murkomen anaongea with arrogance might not find himself being the CS of Interior in few days to come. Why? Because they're careless. A government that covers everything behind the scene, so evil things are happening and no one is speaking about them. I can tell you, iwe government una support, iwe government au support, as much as they are careless, the way this Kenya Kwanza government is so careless, hawaendangi mbali. And I promise you, if this government of William Ruto is not so careful, they're not going to work. They are not going to work. Now, I want to show you, there's a video here. And by the way, if these ones had been alive during colonial times, Kenya will never have been colonized. Kuna video hapa, a young man ako na tukiketi amekaa katikati ya barabara na gari ya polisi na Land Cruiser inatoka mbele. Huyo kijana alikalia hiyo kiketi yake, ilibidi gari ya polisi divert ndio ipite.
Kabisa.
Dress na polisi wenye wanataka kupita wako armed, yaani hakuna uoga tena. Then wewe unataka kuniambia hii type ya Gen Z ukikutana nao wanaogopa hata kifo? They will go for it. I will repeat here, ni kama wazazi hamjui watoto mlizaa, hamjui, hamjui watoto mlizaa, and that is why you'll see parents wako standard wamenyamaza, wanaangalia tu aki wanashindwa. Nilikuwa na watch mzazi mwingine, mtoto anashika video hivi anamwambia mama, umejua kesho mimi naenda maandamano, na hii maandamano nikikufa serikali watakuletea 2 million. Yaani mzazi anakaa tu anaangalia mtoto anashindwa, hii mtoto nipige kofi. This generation is so funny. So funny, I can tell you. That is the generation mimi pia niko ndani. Is so funny. They're so funny. Some of them hata shule, tuko na wengine pia, si wote walienda shule, but bigger percentage of 98 point something, not 98, about 80% of them, they are good. Wamesoma, but kuna percentage si kwa kupenda kwao hawakuenda shule, lakini kulikuwa na problem. Nikiongelea ile percentage imebaki, kuna watu hata class 1 hawakukanyaga, but they are so intelligent. Wako na business unafanya. Kuna wengine ndio hawajakuwa employed because of some issues ya familia, watu wako down, wanatoka humble background family. Kenyans, I'm telling you, don't play with this generation. Na kama mnadhani na wadanganya wazazi wetu, najua mnaniwatch hapa wengi sana. Enzi yenyu mkienda kudemonstrate, mlikuwa mnachukuanga tear gas mnavuta kama sigara hivi, moshi ya tear gas inatoka kwa mapua. Mmewahi fanya? So this generation is so dangerous. If Uhuru Kenyatta came out many times telling even the leadership aliweka kwa kazi, be careful with this generation. This is a time bomb. Uhuru Kenyatta said it. This generation is a time bomb. But remember, some individuals are taking for a light note. Yani hawana haja. So issue ya Saba Saba again is coming and it's going to spark a lot of reactions. And I can tell you the movement is that the feeling like William Ruto must go. Because bus stops with him. He's the one who controls everything. So hii Gen Z amesimama mbele, amekaa mbele kwa barabara, kwa barabara. Hii hajakaa hata kwa veranda ama amekaa wapi? Kwa lami katikati. Na gari ya polisi inapita na polisi wanaangalia, wanaona tu, wanaenda tu. My friend, this country na hii Generation Z, if the government is not going to be so careful. Uhuru aliwajua. Uhuru alijua hii vijana kitambo. Na most of the time ungesikia akisema, we, if this generation is not going to be handled carefully, this is a time bomb. William Ruto never listen to this. Now, hatapumzika na hatafanya kazi. Why? Because the generation is there to of course, inaitwaje? Count check the government. Si hatuna opposition. Opposition ilikufa, imeinua mguu juu. So the young men and women, they are there. And I can tell you for a fact, play with this generation, risk your leadership. Hata hii ma MPs wana brag brag, nimeona wengine wanaongea kama akina Junet wanaongea useless things pale parliament. Waambie hata huko Suna East penye anaongoza kuna vijana kama hao. Nimesikia wengine wanasema ati ama Gen Z wanatoka kwa Kikuyu peke yao, ati wanatoka Mount Kenya peke yao. Nimeona Junet Mohamed akisema kitu, mnadanganywa. Gen Z wako kila mahali. Gen Z wako kwa Kisii, Gen Z wako kwa Wakamba, Gen Z wako kwa Turkana, Gen Z wako all over. Kwa Jaluo kuna Gen Z, Gen Z is all over. Kwa wale waelewi, Gen Z ni Generation Z. I think age yao sijui inaanza 19 what? 19 something up. And don't play with them. So hii Saba Saba inakuja hii. I don't know. Sijui ni message itakuwa gani. Itakuwa Ruto must go. Or Kuna kitu inaweza tokea hapa katikati. Na nimekuambia kuna zile story ya OTC. I think ni Quickmart ama Naivas, I don't know. Ni nini hii OTC? Nasikia kuna story nasikia hapo. Na kuna tu vitu fulani imefanyika hapo funny. Again inaweza make another uprising that is likely to shock William Ruto. Because remember, everyone who is in this government, they are handling people like animals. Then what do you expect? The reaction. Huwezi unganisha potassium na maji. Na unganisha hivyo na ukae hapo ukiangalia. Lazima reaction itafanyika. Kutalipuka hapo. This Gen Z thing. Haya, usimuona umeanza hii story ya Saba Saba and you not believe. What do you think, Kenyans? Drop your opinion at the comment section below. Otherwise, thank you so much because of your great support. Please consider subscribing, liking, commenting, and sharing this video. Till we meet in another video.